Maswala ya uongozi wa vyama. Chama cha UDA hapo kesho kitafanya uchaguzi wake wa kitaifa katika awamu ya kwanza kwenye kaunti tano. Mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama hicho, Anthony Mwaura, amesema chama hicho kipo tayari kwa uchaguzi huo utakaofanyika kwa njia ya kielektroniki kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 9 mchana. Chama cha UDA kimewaonya wafuasi wake dhidi ya kufanya fujo katika zoezi hilo muhimu.
Makao makuu ya chama cha UDA yalikuwa na wingi wa shughuli katika matayarisho ya mwisho ya uchaguzi wa kitaifa wa chama hicho, ambapo maafisa wa uchaguzi walishughulika mno kuvisafirisha vifaa vya kupigia kura katika kaunti tano ambazo zitashiriki kwa awamu ya kwanza ya uchaguzi huo utakaofanyika katika vituo vya kupigia kura.
Our elections will be electronic, the first in the country, the first in Africa. There is no party in Africa which have done electronic voting. It will be seamless, it will be free and fair.
Chama cha UDA kimewaonya wafuasi wake kutotatiza uchaguzi huo ambao utafanyika kwa njia ya kielektroniki katika kaunti za Nairobi, Homa Bay, Busia, West Pokot na Narok.
We are good to go. We would like to urge our voters to be very peaceful, desist from violence, voter bribery, and we have said it categorically, and we are serious about that. Anybody who will be involved in violence or rigging or bribery will be automatically disqualified.
Uchaguzi huo utakaoanza mwendo wa saa 3 asubuhi na kukamilika saa 9 utawahusisha wawaniaji 181,000 katika vituo 2985 katika zoezi ambalo vifaa 10,000 ambazo zimegharimu chama shilingi 10,000 kila moja zitatumika kwa shughuli hiyo na kutoa matokeo ya kura baada ya dakika moja.
In case there will be rain and some places are cut off, we are prepared even to transport our gadgets using helicopters. You'll be having two standby helicopters to make sure that in each and every polling center there will be voting.
Uchaguzi wa chama cha UDA umezua joto katika maeneo ya Busia na Homa Bay, ngome za chama cha ODM, ambacho wafuasi wa UDA wanahofia ODM kuingilia shughuli hiyo. Kando na kukabiliana na jinamizi la chaguzi la vyama hapa nchini, chama cha UDA kitakuwa kinatumia uchaguzi wake wa kitaifa kujipima nguvu kama chama ambacho Rais William Ruto atawania nacho urais mwaka 2027. Apollo Kamau, TV47, kutoka makao makuu ya chama cha